Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo bidada za Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana. Hii ni baada ya Wema Abraham Sepetu siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikika Wema Abraham Sepetu akizungumza kusema kwamba hivi sasa bana swala la mtoto kwa upande wake ameshachoka, kwa maana kwamba hawezi tena kuhangaika na swala la mtoto kwa kuhisi kwamba ameshakata tamaa, kwa maana kwamba amehangaika kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Sasa hii kauli ambayo ameizungumza bidada Wema Abraham Sepetu kiukweli imewatoa machozi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba usikate tamaa Wema Abraham Sepetu, muda wako utafika wa kupata mtoto, kwa maana kwamba bado ni mapema sana na umri wako unaruhusu kupata mtoto. Kwa hiyo endelea tu kumwomba Mungu, endelea kupambana, Mungu atakufanyia yale ambayo umekuwa ukiyaomba kwa muda mrefu. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hivi sasa bana hapa nchini Tanzania kuna manabii wengi sana ambao wapo, kuna makanisa mengi. Kwa nini Wema Abraham Sepetu asiende kwenye hayo makanisa ili aombewe aweze kupata mtoto? Kwa nini anakaa hivi hivi bila kwenda kuombewa? Lakini pia wengi wamezungumza kusema kwamba kuna madaktari wengi, madaktari bingwa ambao wamekuwa wanadili na masuala ya uzazi. Kwa nini Wema Abraham Sepetu asihangaike kwenda kwa hao madaktari wakubwa ili waweze kumsaidia? Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hawa wote ambao wamekuwa wakimpa ushauri Wema Abraham Sepetu, huenda ikawa labda Wema ameshaweza kuyafanya hayo yote, lakini jitihada zake zimegonga mwamba, na ndio maana ameamua kufikia hatua ya kuzungumza kusema kwamba swala hili ameshaliinulia mikono, kwa maana kwamba ameshachoka, anamwachia tu Mungu mwenyewe, kwa maana kwamba anasubiri muujiza kutoka kwa Mungu. Lakini yote ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kwa mtandao wa kijamii wakimshauri, huenda ikawa labda tayari ameshafanya, ndio maana amefikia hatua ya kuzungumza kitu cha namna hiyo. Kiukweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumeandika story ambazo watu wengi wamekuwa wakihuzunika sana baada ya bidada Wema Abraham Sepetu bwana kunyanyua mikono mbinguni kumwachia Mungu na kusema kwamba swala la mtoto kwa upande wake amehangaika sana na limegonga mwamba. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea. Sasa baada ya Wema Abraham Sepetu bwana kuvujisha hiyo interview pamoja na hizi video clips zikimuonesha akizungumza kusema kwamba ameshainua mikono kwa Mungu, kwa maana kwamba swala la kutafuta mtoto ndo basi tena hawezi kupata mtoto na amemwachia Mungu ili aweze kutoa miujiza yake. Bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter tunaona kwamba anamshushia kichambo bidada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba na bado utasema sana lakini haitawezekana kwa upande wako, kwa sababu umejawa na fedhea, umejawa na kiburi. Kwa muda mrefu nilikuwa nakutahadharisha kwa mitandao ya kijamii juu ya yale ambayo umekuwa ukiyafanya, kwa sababu wewe ulikuwa unamthamini sana wewe mbwa wako, kuwaacha watoto wa ndugu zako, kuonekana kwamba mbwa wako ana thamani zaidi kuliko hawa watoto wa ndugu zako. Sasa kiko wapi ambacho nakiomba? Ni Mungu gani ambaye anaweza akakufanyia miujiza wewe ambaye umekuwa ukidharau watoto wa wenzio? Kweli ni kwamba utaendelea kuteseka siku zote na hautaweza kupata mtoto kamwe, na wala hakuna muujiza wowote ambao utakuja kwa ajili yako ili uweze kupata mtoto. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani, akimtahadharisha bidada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba amehangaika kwa muda mrefu na kukata tamaa, kwa maana kwamba hataweza kupata tena mtoto. Na Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba haya yote ambayo yamemtokea Wema Abraham Sepetu ni Mungu mwenyewe ndio ameyafanya, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Kutokana na Wema Abraham Sepetu bwana, imeonekana kwamba anamthamini sana huyo mbwa wake Manu kuliko watoto wa ndugu zake, kwa sababu alishazungumza kusema kwamba Manu anatumia gharama kubwa sana ya kumhudumia, na alizungumza kusema kwamba kuna baadhi ya ndugu zake wana watoto, lakini wale watoto wa ndugu zake hawathamini kama anavyomthamini Manu ambaye ni mbwa wake. Kwa hiyo ni kauli ambayo huenda ikawa labda malipo yanaendelea kuyapata bidada Wema Abraham Sepetu hapa hapa duniani. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi ameweka wazi kusema kwamba haya ambayo anayapitia Wema Abraham Sepetu ni mambo ambayo ameyataka yeye mwenyewe, kwa sababu alishatoa sana mimba, lakini pia ukiachana na hilo amekuwa akiwadharau watoto wa ndugu zake. Kwa hiyo Mungu anamuoneshea kwamba kile ambacho anakidharau na kile ambacho anakiheshimu haikupaswa yeye akiheshimu kile kitu, kwa sababu yule ni mnyama tu. Angetengeneza mazingira ya kuwaheshimu watoto wa ndugu zake, huenda ikawa labda Mwenyezi Mungu angemfungulia milango Wema Abraham Sepetu ili aweze kupata mtoto. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter, akimzungumzia Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kusema kwamba ameshakata tamaa hivi sasa, swala la mtoto amemwachia Mungu. Na ikumbuke kwamba Wema Abraham Sepetu na bidada Mange Kimambi bana kipindi fulani walikuwa na mabesti kweli kweli. Kwa hiyo siri nyingi za Wema Abraham Sepetu anazifahamu bidada Mange Kimambi. Kabla Mange Kimambi hajaondoka hapa Tanzania kuhamia Marekani, walikuwa na ukaribu sana na bidada Wema Abraham Sepetu, na hata Mange Kimambi hivi sasa Sasa ameingia kwenye bifu na mzee mzima Diamond kisa bidada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu kipindi fulani hivi Wema Abraham Sepetu alikuwa na mahusiano na Diamond, na ukweli ni kwamba alikuwa na ukaribu sana na bidada Mange Kimambi, na Mange Kimambi alizungumza yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kipindi kile kabla ya kufungiwa ukurasa wake huo, aliweka wazi kusema kwamba mahusiano ya Diamond na Wema yeye ndio aliyesababisha, kwa maana kwamba aliweka chini akamwambia kwamba wawe na mahusiano kwa sababu wote wana nyota ambazo zinaendana. Sasa baada ya Diamond kuzingua, ndipo hapo ambapo bidada Wema Abraham Sepetu aliamua kuachana naye Diamond na mpaka kufikia hatua kutengeneza mazingira Mange Kimambi ya kutengeneza mazingira ya bifu na bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond anadharau, kwa maana kwamba Mange Kimambi alitumia nguvu kubwa sana kumkutanisha na Wema Abraham Sepetu kutengeneza mazingira ya kuwa na mahusiano, na alipata jina baada ya kuwa na Wema, lakini mwisho wa siku Diamond haya yote hakuyaona. Ndio maana bidada Mange Kimambi bwana ameamua kumfungia vioo bwana mkubwa Diamond na kutomsupport kwa chochote mpaka kutengeneza mazingira ya kuanza kumrushia maneno kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Wema Abraham Sepetu bwana kwa bidada Mange Kimambi, Mange Kimambi anamjua vizuri Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo hata hiki ambacho nimekizungumza Mange Kimambi huenda kina ukweli mkubwa sana kumhusu bidada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba alitoa watoto, kwa maana kwamba mimba nyingi ambazo alikuwa akizipata amekuwa akizitoa kwa ajili ya ujana. Hivi sasa bana ameanza kuteseka juu ya hilo, lakini pia ukiachana na hilo alizungumza Mange Kimambi kusema kwamba amekuwa akiwadharau sana watoto wa ndugu zake. Kwa hiyo Mungu anamlipia haya ambayo amekuwa akiyafanya hapa hapa duniani, na kumaliza kusema bidada Mange Kimambi kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, anayopitia Wema Sepetu anastahili kuyapitia kwa sababu yeye mwenyewe ndio ameyataka. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter kufunguka haya yote baada ya Wema Abraham Sepetu kuzungumza kusema kwamba amehangaika vya kutosha juu ya swala la kupata mtoto, sasa ameinua mikono mbinguni kwa maana kwamba amemwachia Mungu kwa muujiza ambao utakaotokea atakubali, lakini mpaka hivi sasa tayari ameshakata tamaa. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Wema Abraham Sepetu kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha pale ambacho kwetu Tanzania. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kumzungumzia Wema Abraham Sepetu kusema kwamba amekuwa akiwadharau watoto wa ndugu zake, lakini pia amekuwa akipata mimba amekuwa akizitoa. Unadhani kwamba Wema Abraham Sepetu Mwenyezi Mungu atamuonesha muujiza kweli kwa kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi? Unadhani kwamba kuna siku ambayo Wema Abraham Sepetu tumbo lake litapokea mtoto? Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana next video juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kali ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Bwana alikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.